Na kuomba Skola uondoke nyumbani kwangu. Nitakuja kufanyia timbwili huko nje, dunia nzima ikanishangaa, na nitakumwagia maji ya moto raundi hii.
Mwana,
Wewe naye nani?
mimi shemeji yako, fungua mlango bwana.
Shemeji.
Vipi hali?
Safi tu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Karibuni.
Asante, unaendeleaje mamangu?
Ah, mimi sijambo. Karibuni.
Asante.
Karibu. Karibuni.
Asante, unaendeleaje?
Ah, mimi sijambo.
Ah, kwako pazuri.
Kawaida tu shemu.
Ya, hongera sana.
Asante sana.
Umejitahidi kwa mwanamke ambaye ana mafanikio kama haya. Umepiga hatua sana.
Ndio hivyo shemeji yangu, tunapambana. Japokuwa riziki ngumu, lakini ndio hivyo.
Ya. Mwana, ujio huu nadhani mwenyewe unauelewa hata kwa ufupi. Labda nianze kusema kwamba shakum si matusi. Nitaomba uniwie radhi kwa yale yote ambayo nitazungumza kwa kinyume na wewe. Lakini niombe radhi kwa alichokifanya mke wangu. Kwa swala ambalo alikupiga kibao siku ile. Halifanya kitu ambacho sio kizuri. Na kutambua hilo nikaona sio vizuri. Ni bora nije nikuombe radhi. Na kuomba radhi kwa niaba ya mke wangu. Naomba umsamehe. Lakini pia mwana, msamehe Skola. Unajua Skola ametoka naye mbali, toka mkiwa mnasoma, toka primary, mkiwa mpaka sekondari mkiwa wote. Alafu leo ije tokee mmegombana kwa kisa cha mke wangu, inakuwa sio swala la busara. Kwa sababu aliyekutandia ubaya ni mke wangu na sio Skola. Mimi nimekuja kama sehemu ya familia. Sawa?
Mimi bado hata sijaafiki. Yaani kupigwa kwa kosa la mtu mwingine, hii kitu imeniuma sana yani. Na ndio maana namuepuka, labda na mimi yataniepuka mengi.
Hapana. Nayeongea hapa ni baba wa familia, baba wa nyumba. Kwa hiyo hata mke wangu na imani hichi kitu yeye mwenyewe anakijutia. Iko tu ni hasira tu na jazba zilimpanda. Kwa hiyo akashindwa kuvumilia, akafanya matukio ambayo sio ya kinini, sio ya kibinadamu. Kwa hiyo na imani yeye mwenyewe kwa aliko anatamani kuja kuomba msamaha. Sema ni vile wanasema mkubwa fanyaje? Mkubwa akosei. Mimi na imani yeye mwenyewe anajutia. Kwa hiyo nikuombe umsamehe bure na uweze kurudi nyumbani. Sawa mama?
Yaani shemeji, sikufichi. Mimi uwezo wa kumsamehe nao, lakini sio wa kuja tena pale kwako. Hapana, siwezi tena kuja.
Sasa mwana, unajua unapomsamehe mtu inabidi tena usiwe na vikwazo. Msamehe kunjua, kwa sababu pale ni kama nyumbani. Wewe siku zote ulikuwa unakuja kama nyumbani kwenu. Kwa hiyo ukisema umemsamehe alafu usiendelee kuja, maana yake unakuwa hujamsamehe. Kwa hiyo nikombe mama yangu, fungua moyo.
Samehe mwenzio.
Nimemsamehe kwa niaba yako shemeji, kwa kuwa nakuheshimu sana.
Kwa hiyo unaahidi kwamba nyumbani utakuja?
Nitakuja.
Wow, nafurahi kusikia hivyo. Natamani nione huu urafiki wenu ukiendelea kudumu. Sitamani kuona tena mkihitilafiana, mkiwa kwenye maugomvi. Hapana, nyie ndo watu ambao mnashikana mikono, mmesaidia kwa mambo mengi sana mwana. Sawa mwanangu?
Nimekuelewa shemeji.
Sasa Skola, mimi tayari langu nimeshalimaliza. Labda niwaache makaa marafiki muendelee kuongea, mpige story. Mimi nitangulia nyumbani, utanikuta.
Haya sawa.
Haya. Mama. Basi sawa, mimi naomba nikuache.
Basi sawa, karibu sana shemeji, jisikie upo nyumbani muda wote.
Asante sana.
Karibu sana.
Siulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denja, siwezi ruhusu kukupenda, nihurumie. Shemeji yangu amenipenda.
Kwa hiyo umekuja na shemeji yako awe kama ngao ya kukutetea, si ndio?
Choka hapa kwanza nikwambie kitu. Nimekumisi.
Usinipangie pa kukaa nyumbani kwangu wewe.
Ni rafiki naye mbabe, yaani kukuletea mtu mwenye heshima zake mpaka serikalini na bado unakuwa mgumu, dada unalo ngumu wewe.
Yaani wewe hujui tu. Bila huyu shemeji yako, skola wallahi leo ningekutimua kama mbwa mwizi.
Sasa lakini ungenionia. Sasa unanitimua mimi kwani mimi ndo nilokupiga?
Hata kama bila wewe ningepigwa sasa. Alafu namheshimu sana dada yako. Mwenyewe chizi nimevurugwa. Yaani nikutana naye njiani yule nakwambia ningempasua siku na mawe.
Yaani najua hata hivyo nawaza ni kwa nini ulimuacha wakati ulikuwa na uwezo wa kumpiga rafiki yangu.
Kwa sababu ya heshima yako.
Hapo tu ndo nakupendea, unajua kukumbuka fadhila wewe rafiki yangu, ujue nakupenda. Sivyo umecheka. Kilikuwa kitu kidogo tu. Ila tu nitaka nimhangaishe huyu bwana. Sio nyumbani nashinda bwadi ujue bila wewe mimi siwezi.
Mtoto una kiranga hujakoma?
Sio sijakoma mwana nyumbani watu wote wamenitenga. Huyu bwana mwenyewe unavyomuona sasa hivi anaongea na mimi kama anaongea na mheshimiwa.
Ah, haya bwana, kwa hiyo si upo upo nikuandalie chochote kitu.
Mbilimbi.
Wewe unaumwa nini hapa? Hamna mbilimbi, hamna udongo, hamna sijui nini, hakuna. Yaani hapa kwa ngoja basi kuna nini pale kilichobakia pale. Au nipikie chai.
Sitaki basi usinipige chai.
Wewe subiri kwanza, saa ngapi? Nakupikia chai utakula hivyo hivyo.
Chai na joto yote hili.
Sasa huyu ameacha simu ndani. Sasa atakuwa ameenda wapi? Ninachoka mimi. Yaani kweli nimerudi kazini afu nakuja kukaa hapa nje. Sasa akaenda wapi? Afu simu kaacha ndani.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani nayempenda najua, siulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona
Wow, mke wangu. Vipi hali?
Safi.
Pole na kazi.
Asante.
Ah, leo umewahi sana. Inaonekana umetoka kazini mapema.
Hivi mume wangu, tabia ya kuacha simu imeanza lini?
Oh. Amna, samahani mke wangu, ni leo tu afu nijua nitawahi kurudi. Sasa bahati mbaya simu yangu kwa haina chaji. Kwa hiyo nikaona bora niache kwanza kwenye chaji, nikirudi nikuta hata imeingiza hata bao mbili.
Kwani umetoka?
Niko kwa mwana.
Mazoea ya kwenda kwa mwana yameanza lini?
Sina mazoea na mwana, lakini nitoka kumwomba msamaha kwa niaba yako kwa kile kilichotokea juzi hapa baina yako na mwana. Kama binadamu kilikuwa sio kitu kizuri.
Unajua mume wangu, uko sawa kweli?
Niko sawa ndio, kwani kuna shida?
Really?
Ah.
Okay. Na Skola yuko wapi?
Sikuwa nilikuwa naye. Kwa hiyo nimetoka naye hapa nikaa naye kule.
Basi baada ya kuomba radhi, mambo yalivyokuwa yameisha, yeye kabaki na rafiki yake anapiga story.
He. He, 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 he. Ko mmebebana, mmenyanyuka, mmeenda kwa mwana. Hivi mume wangu, umepatwa na nini wewe?
Mke wangu, kuna shida gani?
Kuna shida gani? Huoni kama kuna shida hapo? Huoni kama kuna tatizo hapo?
Mke wangu, nisikilize. Kuishi na watu ni kazi.
Okay.
Sawa? Tena ni kazi ambayo haina mshahara. Kwa unless tumeshakubaliana, tumefikia mwafaka, wao wanaishi vizuri na amekubali msamaha wako kwa niaba yangu, basi tuishi hivyo. Unaona shida gani?
Ni kwamba ulishindwa kuniambia mimi niende? Hivi mume wangu, mimi naongea alafu unaingia ndani tu. Mbona dharau wewe? Nakuja huku huku. Yaani mimi naongea wewe unaingia ndani kweli? Ni kwamba unaniletea dharau, si ndio? Hivi mume wangu una matatizo gani wewe? Mume wangu, mbona siku hizi sikuelewi wewe? Umepatwa na nini? Mbona ueleweki? Eh? Afu nishakwambia hawa watoto niachie mimi.
Okay.
Afu unajinyanyua hapa unaenda huko kuniombea msamaha. Ulishindwa kuongea na mimi nikaenda.
Mke wangu, kaa kwanza chini. Hivyo unajua kama unavyoongea na mimi afu umesimama ni utovu wa nidhamu.
Hata kama wewe wakati unaenda huko hukujua kama unanikosea.
Nimekwambia kaa chini basi. Mke wangu, kujenga na kubomoa bora nini?
Bora kujenga.
Usipoziba ufa utajenga ukuta. Unajua kitu ambacho hujaelewa ni kwamba madhara unayotengeneza ni utengeneza chuki, mbegu ambayo kesho inakuja kumea na kuota, inakuja kuwa madhara makubwa kwenye familia. Mwana ni mtu mzima, ana akili timamu. Kuna leo na kesho. Skola yule pia ni mtu mzima na akili timamu. Leo wamekuwa na sintofahamu baina ya Skola na mwana, hawaelewani kwa sababu yako. Najua inauma, inafikirisha, inatesa sana, lakini sasa sio kiivo. Na nikombe kitu, naomba usimgombeze Skola.
Unasemaje?
Usimgombeze Skola.
Kwa mume wangu sasa hivi wewe umeungana na hao watoto. Kuna nini hapa? Mbona nifanye mimi nataka kuwaza vitu ambavyo sivielewi? Kwa mmeenda huko, mmekaa, mmezungumza, mmejadili, umeamua kuungana nao, si ndio?
Yaani mimi niungane na watoto wadogo?
Haya, ni nini hicho unaniambia? Nisimgombeze. Eh? Haya. Nimemueleza kistaarabu, umekataa kuniambia. Nikimueleza pia kwa ugomvi pia, mume wangu, jaribu kunielewa na mimi situation nilokuwa nayo. Jaribu kunielewa mimi napitia nini sasa hivi. Alafu wewe tena Mungu naomba nisaidie. Yaani hamna mtu ambaye anaweza kunielewa mimi. Yaani kila mtu ananichukulia mimi vibaya.
Nilikwambia mwanzoni, siku zote hasira mke wangu huwa haitendi haki. Unapokuwa una hasira usifanye maamuzi. Shida yako ni moja, unafanya maamuzi kwa umepaniki. Sawa? Sasa sikiza. Naomba unielewe. Hebu naomba tufanye juu chini, tupate ukweli wa nani aliyempa Skola ujauzito. Mimi na wewe kwa pamoja, kwa hekima, busara na maarifa. Hili swala naomba na mimi niingie kati, kwa sababu naona wewe limekushinda. Naomba tushikane mikono mimi na wewe, tujue nini hatima.
Mimi nimekwambia limenishinda. Eh?
Mke wangu, kwa uamuzi huu unaochukua wa jazba na hasira, unaona utapata mwafaka? Au ndio kujenga chuki, kujenga husuda baina ya watoto ambao tunaoona sasa hivi?
Leo Skora anakuona kama mbogo. Mwana leo anashindwa kuja hapa nyumbani, nimejaribu kuongea naye kama mimi kwenu siji tena. Can you imagine? Unapanda mbegu gani? Kesho hao wana familia na wao wana watoto pia. Ana baba yake na mama yake, ana jamaa zake, atawaeleza ukweli kwamba mimi nishaenda pale nikapigwa. Watu ambao wako nyuma yake wanakuchukuliaje? Leo namuona kama mwana akiwa mmoja, lakini nyuma ya mwana kuna watu. Nyuma ya mwana kuna familia ambao akieleza yale machungu aliyopitia wanakuona kama mtu mbaya, wanakuona kama mwiba. Why tuende huko mke wangu? Why unatengeneza chuki? Unapanda mbegu ambao kesho mimi na wewe tunachukiwa. Kwa sababu wewe na mimi ni kitu kimoja, ni mwili mmoja. Leo tukichukiwa mimi na wewe, tunaenda wapi mamangu? Hizi nyumba mali ni vya kupita, lakini masuala ya ugomvi haistahili. Kwa mke wangu nikuombe, punguza pressure. Mimi niko na wewe bega kwa bega kuhakikisha namjua mwanaume halisi aliyempatia mimba Skora. Na nawahakikishia nitampata. Sawa mke wangu?
Sawa, lakini kwa nini umeenda huko hujanitaarifu?
Ni vile Skora alinifuata akaniambia hana rafiki ya kuongea naye, na mwana alikuwa hapokei tena simu zake, hajibu SMS zake. Kwa hiyo Skora akaogopa kwenda kwa mwana yeye mwenyewe kwa sababu ingekuwa ni changamoto, lakini akatumia heshima yangu niende nikaombe radhi, basi walau awe na mtu wa kumfariji. Sasa fikiria mke wangu, mpaka mtu anafikia stage hiyo, dada yake wewe ndo kumfariji, anaona tena wewe sio mtu wake wa karibu. Can you imagine? Ni mdogo wako, tumbo moja, umemwachia ziwa yule.
Sawa mume wangu, ila mi naona tu nimpeleke nyumbani ili akaongee, maana hili swala nishalipeleka nyumbani. Kwa kuwa mama bado hajarudi, baba yupo akaongee naye, au kama tunaweza tukamwambia baba aje huku, aje aongee naye.
Swala busara. Basi ukapumzike kwanza, nenda kaoge, alafu utazidi kuzungumza, sawa? Hamna kinachoharibika, sawa mke wangu?
Sawa Mungu,
Nakupenda.
nakupenda.
Cheupe wangu. Yaani hata sifahamu nianzie wapi.
Anzia hapo hapo unapoona kaka.
Unajua Steve, mimi ni mjinga. Mimi ni mpumbavu. Yaani kuna mambo yanaendelea hapa ndani, sielewi hata nifanyeje. Nimekuwa kama mtumwa. Steve, leo nimekufuata kama mwanaume mwenzangu. Mimi na wewe ni tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Japokuwa sasa mkubwa akosei, Steve, mimi nimekosea na nimeshuka penyewe. Yaani niliposhikwa siwezi kufurukuta.
Kaka unajua unazunguka sana. Mimi nenda kwenye point, mimi nielewe.
Hivi Steve, unafahamu kama Skola ni mjamzito mpaka sasa hivi?
Mjamzito kivipi?
Yaani zile dalili ambazo uliziona siku ile tulikuwa tunakula, kile kinasadifu yaliyomo. Mke wangu kaenda kumpima, kamkuta na mimba. Lakini Steve, mpaka sasa hivi sina sababu ya kuficha chochote. Yaani hapa nilipofika hakuna siri tena baina yangu mimi na wewe. Ndio maana nimekwambia mwanzo, naongea na wewe kama mwanaume mwenzangu, sio kama mdogo wangu tena. Kama mwanaume mwenzangu ambao tunakaa tunafikiria, tunawaza nini hatima ya hichi. Steve, wewe ni mdogo wangu. Naomba kwa hili, naomba unibebe, nifichie siri.
Sasa yani mimi nakufichia siri. Yani hebu niambie mimi nielewe, nakufichia siri kivipi yani?
Ile mimba ambayo anayo Skora ni mimba yangu mimi.
Yaani mimba yako yani inawezekanaje yani iwe mimba yako?
Steve, in short ni story ndefu. Yaani nikisema nianze kukuelezea hapa tutachukua siku nzima. Lakini ndio maana nakwambia tunaongea kama wanaume. Naomba usipanic. Naomba unisikize kama kaka yako. Nilindie heshima yangu. Mpaka sasa hivi mke wangu anatamani kumjua mwanaume aliyempa mimba Skora. Ana kiu ya dhati kutaka kujua ni nani mwanaume aliyempatia ujauzito mdogo wake. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, naona kabisa mambo yanakwenda kuharibika. Steve, naomba kitu kimoja kwako. Najua umenibeba kwa vitu vingi. Mimi na wewe tumekuwa tukifichana vitu vingi. Tumekuwa tukipeana vitu vya mkakati kwa muda mrefu. Naomba na hili libebe kama la kwako. Naomba Steve, nitaongea na Skora. Tutakapokaa kikao, wewe ubebe hiyo mimba. Useme kwamba hiyo mimba ni ya kwako. Najua ni swala gumu, lakini Steve ni bebe. Can you imagine? Ndoa yangu itakuwa hatarini, jamii nayo nizunguka, mimi nitafanyaje? Lakini wewe kwako sio nzito kiasi hicho, kwa sababu Skora hajaolewa na wewe hujaoa. Utakuwa umenibeba mabegani, utakuwa umenifichia aibu Steve. Please.
Ah. Hapo kaka ndo ushaanza kuzingua sasa. Yaani mimi nikubali mimba ambayo sio yangu? Alafu yani isitoshe yani kwanza unawezaje kufanya mchezo mchafu kama huo yani? Umeshindwa kumheshimu mke wako kweli? Mimi bana mimi siwezi kulea mimba ambayo sio yangu. Yaani short mimi siwezi aisee.
Naona mazinzo, nilijua ni ndoto, mwenzenu amenikuta. Mazinzo yamenifika na tamani balamu ya ukuta, mbele naona giza nikitazama, mwanga hafifu sijui rana, taficha wapi sura yangu mimi yeah. Siulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denja, siwezi ruhusu kukupenda, nihurumie.